My shame. Shame on you. Shame on you. We should not encourage taking away of life.
Ladies and gentlemen, leo ni Jumapili na kawaida siku ya Jumapili viongozi wanatembelea makanisa tofauti tofauti kuhutubia waumini ama congregation, yani wale watu ambao wanajikusanya kule kanisani kumwabudu Mungu. Ladies and gentlemen, kumekuwa na vita kubwa sana kati ya makanisa na serikali ya William Ruto. Kuna kipindi ambapo unakumbuka vizuri sana maaskofu walikuwa wanapigwa vita nyingi. Kando na haya makanisa kukuwa na tofauti na serikali ya William Ruto, pia kuna kipindi ambapo wananchi walikuwa na shida na baadhi ya makanisa ambayo yalikuwa yanaonekana kama yanasapotiwa na William Ruto like in a personal way. Watu wakazungumza vitu vingi na sheria ikatolewa kwamba kufai kupigwa harambee kwenye makanisa, na pia kuna kipindi ambapo hata sermon ambayo ilikuwa inafanyika makanisani zilikuwa zinachunguzwa, yani mpaka ikuwe sawa, especially hizi churches ambazo zimeingiza miguu kwenye serikali. Kuna wakati ambapo hata sermon ambayo wanafaa kutumia kwa kuhubiri on a Sunday walikuwa lazima watume kwanza, mpaka zikaguliwe, mpaka zikubaliwe kwamba unaweza ukazungumza kitu kama hichi, kuna mambo fulani hauwezi ukazungumza. Now, ladies and gentlemen, that is not what I want us to talk about, lakini nimegusia tu mambo ya kanisa kwa sababu kuna viongozi ambao tunataka tuwazungumzie. One of them ni Matiang'i na pia Raila Amolo Odinga ambao walitembelea makanisa tofauti tofauti kuzungumza siku ya leo. Raila alikuwa kwenye kanisa nyingine, Matiang'i pia alikuwa kwenye kanisa nyingine. Now, ladies and gentlemen, mimi ukiniuliza kwa makini, kuna kitu ambacho kimekuwa kinisumbua na nadhani hata wewe utakuwa unajiuliza maswali, pengine haujawahi pata nafasi kudiscuss kitu kama hii. Kwangu mimi naona Matiang'i kama kiongozi ambaye hajiamini. Sawa, wananchi wanamkubali, hata mimi namkubali, yani kila mtu anamuona kama ndiye kiongozi ambaye anafaa, na hata watu wakizungumza mtu ambaye anafaa kumtoa Ruto kwenye hicho kiti, watu wengi sana utakuta wanasema Matiang'i is fit for that office. Hicho ni kitu ambacho watu wanasema. Hiyo ni dhahiri kwamba wananchi wamemkubali, na hata mimi sijaona makosa yake. Lakini ikija kwake yeye kama kiongozi, ni mtu ambaye ana uoga fulani, yaani sijui nitakuelezea vipi, lakini ladies and gentlemen, before we get there, ni kuombe unipe support yako kwa kusubscribe kwenye channel hii, lakini pia kama tayari umesubscribe niseme asante, na kama wewe ni mgeni, karibu kwenye familia hii. Ladies and gentlemen, I hope this finds you in good health, kwa sababu hapa ndo sehemu ambapo tunazungumzia siasa na vitu ambavyo vinaibuka kwenye nchi yetu, lakini pia nikukaribishe tukianza analysis hii ya leo ambayo tunazungumzia Matiang'i. Now, ladies and gentlemen, nikisikia zile hotuba ambazo Matiang'i ametoa, be it kwenye congregation, be it hata akizungumza na watu wa media, sijawahi kusikia akifanya siasa. Right? Being that watu wanamkubali, being that watu wanamuona kama mtu ambaye ni favorite kabisa kurun kwenye hicho kiti, lakini I think kuna baadhi ya watu ambao wanaanza kufeel disappointed in a way kwamba kipindi ambapo wamepata nafasi kuzungumza na waandishi wa habari, kitu kikubwa ambacho watu wanataka ni assurance. Watu wanataka kusikia direction ni gani, tupatie direction, we are ready to support you. Tumekulaki pale JKIA, tukakuja watu wengi, tukakusikia ukizungumza, tukashow love, nchi ikaona na vitu kama hivyo. Pia kando na hiyo, tunakupa nafasi, tunakufuata, tunatembea sehemu popote ulipo. Ukienda kwa kanisa tuko hapo, tukisikia uko sehemu fulani, waandishi wa habari wako pale, wanataka kusikiza maoni yake, yaani Wakenya wanangoja kusikia anazungumza kuhusu nini, lakini most of the time utakuta Matiang'i anazungumzia maendeleo ya nchi hii, yaani ni mtu ambaye amechukua interest ya nchi mzima akaweka mbele kwanza, right? Akaweka interest ya nchi mzima mbele before kitu chochote kiendelee, ameiweka interest ya nchi mbele, na anasema kila siku kwamba we can put aside the politics, we can put aside the campaigns and everything, ili tuangalie nchi yetu iko vipi mahali, kwa sababu mahali nchi yetu inaelekea sasa hivi sio pazuri, right? That is what he keeps talking about. Watu wakimuuliza kitu anazungumza vitu vingine, lakini hajawahi kusema kitu ambacho kinapatia wale masupporters wake nguvu kusema kwamba sasa umetoa tamko, sasa tuko na wewe.
Ladies and gentlemen, I don't know why that is happening. Maybe wewe una understand, maybe wewe unajua labda ni kwa nini kitu kama hicho kinafanyika, lakini pia nimemsikiza Matiang'i akizungumza leo na baadhi ya vitu ambavyo amezungumzia ni kwamba inaonekana kwamba cabinet ya William Ruto is full of jokers, yani ni watu ambao hawako serious kabisa na kazi. Hakuna vile unaweza ukasema kwamba kwenye TV ama kwenye screen ama CCTV kuna sehemu ambapo watu wameonekana wakigawa pesa na hizo pesa zinatumika kulipa wale magaidi ama magoons ama criminals ambao wanaleta vurugu na mmenyamaza. Mbona msichukue action ya kuwakamata wa mara moja? Mbona tena ninakuwa ni story? Mbona unakuja kuambia wananchi? Na amesema yeye angekuwa kwenye kiti chochote in any docket in this country na kitu kimefanyika, he will not come back to the people na kuambia, kuwalilia, kuambia unajua, oh, kitu kama hichi kimefanyika, kimefanyika. Yeye angetake action. Kama ni mtu ambaye anafaa kushikwa, ashikwe na apelekwe kule ndani. Now, ladies and gentlemen, nataka nikupe nafasi hii umsikilize Matiang'i akizungumza kwa makini, then we come back.
I know some of these wonderful people who are in government. I have worked with some of them before. I do not want to believe that the problem they have is capacity. It isn't capacity. I know some of them. They are smart people. I think they understand the country. Sometimes we get very surprised when we see the things they talk. Because we know them. We know what they can do. They are capable. So we are encouraging them. We don't want to criticize them. We want to encourage them to stand up, rise up, crank together and get some work done. And carry the burden, sometimes the pleasurable burden of leadership with dignity and grace, and stand out for the country now. So mimi kwa maoni yangu, that's why you have noticed I'm not focusing so much on talking about siasa and stuff like that. I mean, which siasa are you talking about? 19 people dead. That's what the Kenya Human Rights Commission says. There's so many injured, businesses destroyed. If you look at the looting that was done around, I wonder, finally, let me say this, and I'm saying this with absolute sincerity. I have been moving around, talking to people. I go to meet people. Look here, I am in church here today, sitting with these leaders. The level of bitterness and anger down below in the country is unprecedented. I have not seen that before. Now, to imagine that there's nothing wrong and carry on as if it's business as usual, honestly, you have to be a very strange person. We are asking our brothers and sisters, and then, as I said, this is a patriotic moment. This is a time for the country. And what is being called upon now, it's also a leadership moment. Let's stand up and do the right thing for our country. And it cannot be based on excuses, some of them lovable. That, I don't know who, I saw them on the TV, they're dropping money. So when you saw them dropping money, why didn't you arrest them? Because when leaders tell us these things, and I've said this several times before, I mean, as a minister, if I was a cabinet minister myself, as a minister, I would never make allegations. Sasa niwaambie nyinyi wananchi mfanye nini? Hamuna pingu, hamuna polisi, hamwezi kukamata mtu. Sasa nikuje kulia huko kwa wananchi, mfanye nini nyinyi wananchi? Yule ako na madaraka wa kufanya hiyo kazi, hawezi kuja aseme ni wale ama ni huyu. If you have evidence huyo mtu ako na maneno, onyesha watu hii evidence ndio hii, huyu amefanya makosa haya na hatutaki mtu akufanya makosa kama haya. Sasa sio wakati wa kulaumiana tafadhali. Sasa tuende kwa kazi. And these leaders wajue kwamba all of us, the citizens they lead, sisi tunataka kuwasupport wakitafuta solutions kwa nchi yetu. Wacha sasa tuwache hii maneno ya kuongea ongea eti oh nini siasa nini. Elections are 26 or 25 months away. We can now spend all our time on that and the country is burning. So that is my view, and that's what I think needs to happen. Let us put all our energy now on the solutions to our country. We need a stable country, we need a progressive country, we need a country that works together, and we need a country where we can live together. Let's stop this business of now starting to drag excuses. Is one community, you came from where? Which community? I mean, we are all a community of suffering people. It's one community. We are not fine. This cycle of violence and disagreements and protest really has to come to an end. What our people and our young people particularly are seeking is that they are listened to. And our leaders, particularly our leaders in government, who are the ones who have consequential convening power, are the only ones who can put people together in the manner in which even civic leaders are suggesting, so that we can focus on the solutions to the challenges and the problems that we are dealing with.
But it cannot be that when something happens like happened last Wednesday, we now begin saying things that are very interesting. Honestly speaking, it's so difficult to even try to repeat some of the things I'm hearing. How can you say now we are talking about one community or saying the people who were on the streets came from Murang'a and Nyeri, and then they went all the way to Kericho and Kisii and Kakamega and Mombasa. So there was no one in Murang'a and Nyeri that day. Everyone left Murang'a and Nyeri, went to Busia and Kisumu. Honestly, Narok, we are, that is worse than a joke, honestly. When you are talking about the grave nature of the challenges that we are dealing with, how can we trivialize such a serious national crisis and then subject it to hilarious jokes like those? Let's be serious. And personally, I associate myself with the remarks and the position that has been taken by the religious leaders in this country, private sector groups that are saying the same thing as we are saying, namely that our country is headed the wrong direction. And then this is not rocket science. You don't need a PhD from Harvard to know we are headed the wrong direction. You can see it. It's written all over the place. And in saying so, we are saying this is a patriotic moment. It's a moment for all of us to cross ranks. Wacha tuweke kando hata hiyo mambo ingine yote, siasa nini. We're talking about uchaguzi. Uchaguzi is 25 or 26 months away. Our country must survive first, and we must be a stable nation before we get there. So let us not even stop talking about those businesses, about elections and stuff like that. Focus on the stability of the country, the welfare of our children. Tuongee sisi wote pamoja. I don't understand why this is it's so difficult. And then when a problem has happened, accepting that we have a challenge does not make you less important, does not take away the power of your office, does not make you a small person. We are human beings. You can actually make mistakes and then things can go wrong. And if they have gone wrong, the right thing to do is to step forward and say, "Hey, good people, we think something is not going the right way. Can we now speak?" I mean, the Bible is the most quoted text, even by our leaders in government. That same Bible says, "Come now, let us reason together." It's time for reasoning together for the purpose of ensuring that our country is going the right direction.
Now, ladies and gentlemen, on the other news ni kwamba Raila Amolo Odinga pia alikuwa amejumuika na Wakristo kwa hafla kubwa ambayo mke wake Mama Ida Odinga alikuwa anapewa cheo kingine, nafikiri kule kanisani na vitu kama hivyo. Kwa hiyo yeye alijitokeza akashow love kwa mke wake ambaye ni mpenzi wake for a very long time, wamekuwa na familia, na hiyo ni moja kati ya zile njia za kusupport mpenzi wako ambao Baba Raila Amolo Odinga ametuonesha siku ya leo. Lakini pia kwa kupata nafasi hiyo kufika kule kanisani na kupata kuna congregation pale, kuna waumini, imebidi azungumze kama kiongozi kwenye nchi hii. Na hicho kipindi ambapo amepata nafasi hiyo ya kuzungumza, Raila Amolo Odinga ameshtumu kwa ukali zaidi. Yaani naweza nikasema for the first time nimemwona baba akiwa amekasirika akitoa tamko fulani, kauli ya Murkomen ambayo ilikuwa inasema kwamba mtu anapokaribia police station apigwe risasi. Raila Amolo Odinga amezungumzia stori hii kiundani zaidi, na baadhi ya vitu ambavyo amesema ni kwamba polisi kazi yake kubwa ni kumlinda mwananchi, na hivyo tuseme silaha ambazo wanakuwaga nazo, tuseme bunduki na marungu na vitu vingine ambavyo wanakuwa navyo ni vitu ambavyo wamepitia training, mazoezi ya kuwasaidia kuwalinda wananchi. Lakini pia amejaribu kuzungumza kuhusu Murkomen kama someone who is very incompetent kwenye cheo chake, na akasema kwamba hakuna vile kiongozi yeyote nchini Kenya anaweza kutoa tamko kama hilo na kusema kwamba mtu anafaa kupigwa risasi the moment ameapproach police station. Raila amezungumzia vitu vingine vingi, ameelezea kiundani zaidi kwa sababu gani nchi yetu ya Kenya ina shida hizi vita na kila kitu kinafanyika. Lakini mimi at the moment alikuwa anazungumza, kile kitu ambacho kilikuwa kinakimbia kwenye akili yangu ni kwamba he is part of this government. Raila Amolo Odinga is part of this government. Now, if he is part of this government, mbona anakuja kuhutubia? Mbona anatuambia hivi vitu? At least tungekuwa tumemwona ameandikia barua mtu kama William Ruto kumwambia bana, hey, nchi yako kuna shida fulani, kuna waziri wako ambaye kazi yake haijapendeza watu, na kwa kile kitu ambacho alikisema, hata sisi ambao tupo kwenye broad based government kidogo tumeona kasoro. Kwa hiyo labda urekebishe kitu kama hiyo, ingekuwa na uzito zaidi, lakini trust you me, How many people will listen to Baba Raila Amolo Odinga akiongea kwa ile kanisa peke yake, kama sio sisi waandishi wa habari wenye tutaamua tuichukue, tuitangaze, dunia iisikize? Alright? Hivi ni vitu ambavyo mimi mwenyewe binafsi nimejiuliza na nikasema kwamba now kati ya wale watu ambao watu wametaka sana wazungumze, kati ya watu ambao wananchi wametaka kuona akizungumza ni Raila, kwa sababu Raila ni mtu ambaye siku zote amekuwa akifanya maandamano kwenye nchi hii, na maandamano ambayo ilikuwa inafanyika ni maandamano ambayo kama yeye bado tuseme kama yeye bado ingekuwa kipindi cha campaign bado yuko kwenye opposition, I think angeride na hichi kitu cha Gen Z. Hiyo ni kitu najua angeride na hii kitu cha Gen Z, lakini pia angechukua nafasi hiyo kuzungumzia police brutality kwa vile vitu ambavyo tumeona kupitia kina Ojwang. Kama leo nimehuzunika sana kusikia kwamba yule the mask vendor, habari imetokea kwamba yule the mask vendor sasa hivi akili yake imekufa, yani the brain is dead. I don't know what you understand ikisemekana kwamba mtu akili yake tayari imeisha na yani imekufa. Huyo sidhani kama ni mtu ambaye yuko mzima. Sawa, kuna zile mashine ambazo zinaweza zikafanya mwili zikakuwa warm, kuna zile mashine ambazo zinaweza zikafanya mtu roho yake ikapiga na vitu kama hivyo, lakini wakati akili yako imekufa, function ya the whole brain is dead, then you are not functioning, wewe uko tu hapo mwili. Yani nimesikia hiyo habari siku ya leo nikahuzunika sana na kile kitu ambacho kilifanyikia yule kijana. Ukiangalia vizuri ni mtu ambaye kuna kitu kibaya ambacho alifanyia polisi, lakini sasa hivi yuko kwenye hali hiyo. Hivi wewe unafikiria serikali itasimama na huyo mzee? Tujiulize tu swali. Hivi wewe unadhani serikali labda itachukua jukumu ya kusimama naye na kumake sure kwamba mtoto wake amerudi salama? It will take time, lakini ni vigumu, hata Wakenya sidhani kama watahili. Anyway, ladies and gentlemen, nataka uchukue nafasi yako msikilize Raila Amolo Odinga akizungumza.
I can only add one thing, because you see, you have witnessed a lot of bloodshed in the country recently. Children, people who went out to demonstrate, some of them died. Some of them died, some of them shot by the police officers. Because they are criminals who came out to do deliberate destruction of property. Those ones we could condemn in the strongest terms possible. But the same breath, we must also censor the police. The police should never ever shoot to kill. Police have no license to kill human beings. If somebody has committed a crime, arrest that person and take him before a court of law, charge him. So anybody giving instruction to a police officer that, oh, kama mtu nakaribia police station, piga risasi. My shame. Shame on you. Shame on you. We should not encourage taking away of life in a way which is not constitutional. If somebody has committed a crime, that person should be subjected to law. Arrest that person and take him to a court of law, accuse, charge him, and let the court find him guilty and then sentence him. This is the civilized society. That is the society that we want today. And therefore, we condole with those people who have lost their loved ones. But at the same time, we condemn the criminals who deliberately went to destroy people's properties, burning courts, burning police stations. That is not a solution. So we must find a way as a country. This country, we need a proper way. We need a national convention to talk about the way forward, the Kenya we want. That's what is going to solve all the problems that we have in the country today. I thank you. Erokamano ahinya. Erokamano. So, ok adwa wach siasa.
Now, ladies and gentlemen, sijui maoni yako ni yapi, lakini kila siku kama familia mimi napeanaga nafasi kwenye comment section ili tuzungumze mimi na wewe zaidi, uniambie ni kitu gani ambacho unafikiria kwa issues ambazo tumezungumzia, kwa vile vitu ambavyo tumezungumzia, ni kitu gani ambacho kinakuja kwa akili yako haraka haraka. Tumezungumzia story ya Matiang'i kukuwa kiongozi ambaye wananchi wamemkubali zaidi, lakini when it comes to him Kuongea na kusimama kwa ujasiri vile tunaona wakina Rigathi Gachagua, wakina Kalonzo wanasimama, inaonekana ni mwoga kiundani. Kwa hiyo sio mimi peke yangu, hata niliona marafiki zangu wengine wakijiuliza, nikasema na ishu hii mimi nitaileta hapa, si pia tuidiscuss, tuone ni kitu gani ambacho kinaweza kikafanya vitu kama hivi vika happen. Lakini pia tumemzungumzia Raila Amolo Odinga ambaye leo hii amezungumza na kushtumu kauli ya CS wa Interior Murkomen kwa kusema kwamba mwananchi anafaa kupigwa risasi pindi tu anapokaribia kule police station. Tumezungumzia hiyo pia, lakini pia nimekugusia tu story ya the mask vendor ambayo sasa hivi inasemekana kwamba his brain is dead, ladies and gentlemen. Hivyo ni vitu ambavyo tumezungumzia. Kwa hiyo kwenye comment section, let's talk, let's discuss, let's share the ideas. What do you think about Matiang'i? Wewe unaonaje? Ni kitu gani unadhani Matiang'i anasubiri? Ni wakati gani unadhani Matiang'i ataanza kupiga rali za kampeni zake? Ni kitu gani unafikiria inaendelea kichini chini ambayo labda bado wanatengeneza, wanataka waweke sawa, ndio labda Matiang'i akianza kufanya kampeni yake afanye akiwa huru na tayari ametengeneza ground? Tell me what you think on the comment section. I saw other people saying that baba anajidanganya tu, ni vile yeye pia yuko sawa na vitu ambavyo serikali ya Ruto inafanya. Sijui, labda wewe nipatie opinion yako kwenye comment section tujue hivi tunafikiria same ama tuna utofauti kwa mafikra. Anyway, ladies and gentlemen, kama wewe ni mgeni kwenye channel yetu, naomba nikwambie asante kwa support hiyo na nikukaribishe kwenye familia. Lakini pia kama hujasubscribe, naomba usubscribe, ungana na sisi ila ukuwe unapata updates za kisiasa pindi tu kitu kinapofanyika nchini kwetu Kenya. Lakini pia niseme kwamba if you are a returning subscriber, I value your existence kwenye channel hii. Niseme asante, let's meet on the next episode of the day.